Siyo wewe, ningekuwa wapi mimi? Kama siyo wewe.
Piga neno kwamba haya, msikilizeni huyo mapepo. Haya, God out.
Bendera yake Yesu sasa inapepea.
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 Yesu sasa inapepea.
Bendera yake Yesu sasa inapepea.
Sasa ina.
Sasa ina.
Pepea, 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 pepea.
Kwenda kula neno la uzima jioni ya leo. Ni saa ya kushiba nyumbani mwa Bwana. Hebu mkaribishe jirani yako, mwambie karibu nyumbani mwa Bwana. Mwambie usiwe na mashaka. Mwambie Yesu yuko kazini. Mungu akubariki sana kwa namna ambavyo umejipanga. Asante Praise Team, Mungu abariki moja kwa moja. Endelea kutupata katika channel ya YouTube yetu inaitwa link inaitwa Ararat Christ Ministry Tanzania. Unaweza kutupata moja kwa moja ukiendelea kufuatilia matangazo haya na kupata hizo taarifa za kiroho moja kwa moja. Bwana Yesu asifiwe. Huduma hii ni ya watu wote. Makao makuu yako pale Kawe, tukimwabudu Mungu pale, watu wa dini zote. Tumemwona Yesu akitenda, akifanya, akifungua. Tumepeleka injili katika maeneo mbalimbali ya taifa la Tanzania. Tumeendelea kuomba, tumeenda maeneo ya Manyara, Mbeya na maeneo mengine kadha wa kadha. Na Mungu wetu ni mwaminifu, na tumepewa fursa ya kusimama katika maeneo ya Muungano Kulangwa kwa ajili ya kuleta ujumbe neno la Mungu, kwa ajili ya kutimiza kile ambacho tumetumwa na Yesu Kristo wa Nazareti. Somo tunalotembea nalo linasema vita ya uzao wa kifamilia, ikiwa ni siku yetu ya kwanza katika siku zote nane kuanzia leo Jumamosi mpaka Jumamosi ijayo. Tutakuwa mahali hapa katika viwanja hivi tukiendelea kuomba pamoja kuvunja vita ya uzao wa kifamilia. Tunaposema familia, familia ni mpango wa Mungu. Familia ni mpango wa Mungu kamili. Na kanisa au familia inaanzia mahali pamoja. Familia ni baba na mama wanajenga familia. Baba na mama ndio wanaojenga familia. Sasa unaweza kukuta kuna familia ya ukoo, familia ya wanajamii katika ile eneo, lakini nataka kusema kwamba vita ya uzao wa kifamilia. Wapendwa, neno la Bwana sura kitabu cha Yohana ile sura ya 3:16 nasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wa pekee, ili kila mwamini asipotee bali awe na uzima wa milele. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu katika familia zetu. Ameipenda familia yako akamtoa Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai ili akukomboe pamoja na familia yako, ili akufungue katika mapito unayopita, ili akufungue katika changamoto ulizo nazo. Na familia nyingi sana zina changamoto, watu wanalia majumbani, watu wanateseka na matatizo, watu wana changamoto. Mimi sihubiri habari ya dini yako, ila nataka nikueleze habari za Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sikuja kuzungumza habari ya dini ya mtu, nimeleta jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Dini ni eneo jingine kabisa, nimeleta habari za Yesu Kristo. Lakini nataka niseme kwamba iko madhabahu ya kifamilia, iko madhabahu ya kifamilia kwenye maisha yako. Leo hii unateseka kwa sababu kuna watu walijenga misingi mibovu kwenye familia. Kuna misingi ya ulevi, kuna misingi ya magonjwa, kuna misingi ya shida kwenye familia inawatesa mpaka leo. Shida sio ya kwako, shida ni namna hiyo vita inatawala katika familia ya kwenu. Na leo tumetumwa na Yesu Kristo ili familia yako ikapone, ili familia yako ikafunguliwe, ili familia yako ikapone na mateso.
Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma katika kitabu cha Warumi ile sura ya kwanza, Warumi ile sura ya kwanza mstari wa 28 mpaka ule wa 31. Warumi sura ya kwanza 28 mpaka 31, neno la Mungu nasema, na kama walivyokataa kuwa na Mungu katika fahamu zao, Mungu aliwaacha wafuate akili zao zisizofaa, wayafanye yasiyowapasa. Wamejawa na udhalimu wa kila namna, uovu na tamaa na ubaya, wamejawa na husda, uuaji, fitina, hadaa, watu wa nia mbaya, wenye kusengenya, wenye kusingizia, wenye kuchukia Mungu, wenye jeuri, wenye kutakabari, wenye majivuno, wenye kutunga mabaya, wasiowatii wazazi wao, wasio na ufahamu, wenye kuvunja maagano, wasiopenda jamaa zao, wasio na rehema. Neno la Mungu linasema kwamba, anasema watu wengi sana wamemkataa Mungu. Watu wengi sana wamekimbilia kwa waganga wa kienyeji. Familia nyingi sana zimeenda kwenye masuala ya ushirikina, wakamwacha Mungu wa kweli. Ndizo laana zinatembea mpaka leo. Alipoenda kwa mganga akapewa kairizi, akapewa vimejenyea vya kuku, akakatwa nywele, akaambiwa nywele hizi zitakulinda wewe pamoja na familia yako. Toka lini nywele zililinda mtu? Nywele ambazo tunaenda saluni zinakatwa, zinatupwa, tena tunaziacha hapo, hatujui zinapelekwa wapi, hatujui zinapelekwa wapi hizo nywele. Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Hatujui hizo nywele zinapelekwa wapi, lakini watu wamekataa mafundisho, wamemkataa Mungu wa kweli. Biblia inasema familia zimekuwa na changamoto kwenye maisha. Madhabahu walijenga wao wenyewe. Sikia neno la Mungu linasema kwamba misingi ya familia inajengwa na baba na mama. Misingi ya familia inajengwa na wazazi, ili wawe na familia nzuri, ili tuwe na taifa zuri. Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Wazazi wakikaa pamoja, wakalea familia pamoja, wakashirikiana pamoja, neno la Mungu linasema kwamba tazama jinsi ilivyo vyema na kupendeza ndugu wakae kwa moja. Anasema ndiko alikoamuru baraka kufanya nini? Kushuka. Familia isipokuwa na umoja, baraka zinakimbia. Familia isipokuwa na umoja, magonjwa yanaingia. Wewe usije ukafikiria mapresha haya, watu wanateseka na visukari, watu wanateseka na presha za shuka na kupanda, ni kwa sababu inawezekana wanakorofishana kwenye ndoa. Amekorofishwa na mume wake, amekorofishwa na mke, amekorofishwa na watoto, amekorofishwa kazini, mara presha inashuka. Lakini nataka niseme kwamba yuko Yesu Kristo Nazareti hai, amekuja kukomboa familia zetu. Bwana Yesu asifiwe. Amekuja kukomboa familia ya kwako leo. Nataka niseme neno moja. Kuna madhabahu za kifamilia, kuna magonjwa ya kurithi kwenye familia. Ukiangalia watu wana presha, watu wana kisukari, yale magonjwa huwa yanatembea. Ukisoma katika kitabu cha Kutoka ile sura ya 20 na ule mstari wa 5, neno la Mungu linasema na wapatiliza na maovu ya baba zao, kizazi cha kwanza cha tatu mpaka cha nne cha wanichukizao. Sikia, magonjwa huwa yanapandikizwa kwenye familia. Unajiuliza, hii presha imetokea wapi? Hichi kisukari kimetokea wapi? Na ukiangalia iko kwenye cycle, iko kwenye familia. Watu ni wagonjwa, wanaumwa tatizo hilo hilo, hilo tatizo aliloumwa babu anaumwa huyu mpaka leo. Tatizo aliloumwa shangazi limehamia kwa watoto. Shida alizopita nazo anapita na mtoto. Kama baba alikuwa ni mlevi, naye anapita kwenye ulevi, maana ndicho alichokipanda kwenye familia.
Sema vita ya uzao wa kifamilia, maana zile roho huwa zinatembea. Unaweza kulalamika ukasema, kwa nini amekuwa mlevi? Kwa nini amekuwa mjinga? Shida sio ya kwake, shida ni misingi ya kifamilia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ni muhimu sana kuangalia namna ambavyo shetani anaweza akaleta shida, akaleta changamoto, akaleta mapito katika familia yako, kwa sababu kuna roho zinazotesa maisha yako. Hebu angalia ni roho gani zinazotesa familia. Ni roho gani zinazotesa familia yenu? Kuna familia watu wanakufa kabla ya wakati, wanateswa na mapepo, wanateswa na nguvu za giza. Ninakumbuka mwaka fulani nilikuwa Liwale, nilienda kuhubiri neno la Mungu huko. Nilipofika huko Liwale, tukaambiwa kwamba mkifika lazima uende kwa mtu anaitwa bibi, anaitwa Mungu Ngende. Ukifika pale lazima ukamsalimie. Mimi nikasema sisi hatuendi kumsalimia mchawi wala pepo, tuna Mungu aliye hai. Haleluya! Tukafika kwenye eneo ambako tumealikwa kwenye mkutano. Day one, siku ya kwanza tukaanza mkutano, tukaendelea kupiga injili, tukaendelea kusema neno la Mungu. Siku ya kwanza tunaanza mkutano, akatumwa binti moja mchawi kuja kuroga mkutano. Toka lini Mungu analogwa? Toka lini Mungu analogwa? Sikia, ametumwa kuja kuloga mkutano. Sasa siku hiyo yeye akajibanza pembeni, akakatuma katoto cha miaka 13, maana kako kwenye familia, maana familia hiyo imejaa roho za uchawi, hadi watoto wamerithishwa uchawi. Sikia nikwambie, wanapokuja kuleta shida kwenye familia yako, wanakutana na majeshi ya Bwana. Wanapokuja kuleta changamoto, wanakutana na vita, wanakutana na majeshi ya Mungu wa mbingu na nchi. Yuko Mungu atakaye kupigania mpaka utanyamaza kimya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunaposema vita ya uzao wa kifamilia, kuna watu wana vita ya uzao wa tumbo la uzazi. Ukiangalia kwenye historia, shangazi ana shida ya tumbo la uzao, na mabinti wanazaliwa hawapati watoto. Vita ya uzao. Unaweza kufikiri kwamba ni kurithi au ni kawaida. Hiyo ni roho mpaka ivunjwe. Sasa kuna roho inatembea kwenye familia, anahangaika lakini hakuna anachofanikiwa. Ataambiwa uzazi uko salama, maana kwenye familia kuna vita ya uzao, hawafanikiwi. Eneo jingine kuna vita ya kifamilia ya magonjwa. Nimesema piga picha kwenye familia yenu, mnateswa na roho zipi zinazotawala? Je, roho za magonjwa? Kuna magonjwa ya kansa, magonjwa ya kisukari, presha, figo kuharibika, moyo, TB. Unaweza kufikiri kwamba ni jambo la kawaida katika ulimwengu wa roho. Hiyo ni roho inayotembea kwenye cycle ya kifamilia, yaani ina rotate, inazunguka kwenye cycle, kwenye duara ya familia. Hilo hilo alilopata babu, hilo hilo ndio utalopata wewe, alilopata shangazi ndilo litakalo kuja kwako. Lazima mwana wa Mungu ajue haya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ni muhimu sana kujua mambo kama haya. Inawezekana mtu huyu shida inamsumbua ni kwa sababu nimesema ya misingi ya kifamilia. Misingi ya kifamilia. Kuna vita nyingine ya kifamilia, umasikini na ufukara. Hata kama ukijitahidi kufanya biashara asubuhi na jioni, hakuna kinachoendelea. Wengine wanafanya kidogo wanabarikiwa, wewe unang'ang'ana kuanzia asubuhi mpaka jioni, vitu vinaharibika, vitu vinapata vumbi, unafikiri ni biashara mbaya, mbona jirani yako anauza? Usije ukatafuta mchawi. Shida ni nini? Vita ya uzao ya ufukara kutokufanikiwa. Ndio utawala kwenye familia. Toka umezaliwa hakuna mtu aliyefanikiwa kwenu. Piga picha ya maisha ya kijijini kwenu ulikotoka au wazazi wako walikotoka, ni maisha gani mlioishi? Hiyo hiyo image, hiyo hiyo taswira ya picha walioishi wazazi wako, kama hujaifuta itakufuatilia na wewe. Kama ni umasikini, kama ni ufukara, kama ni magonjwa, yatakuchia. Angalia kwenye family tree, angalia kwenye ukoo wa familia, ni roho gani zinazotawala? Ni nini kinachoendelea? Maana wakifanya huwa wafanikiwi, wakifanya biashara zinakufa. Tena mpaka unakopa na mkopo benki, nyumba inauzwa, vitu vinafilishiwa, watu wameacha nyumba zao sababu ya vikoba. Kikoba tu kimemshinda, alipochukua fedha ya kurudisha hawezi tena, maana ameingiza kwenye msingi, biashara imeliwa na parare. Shida sio wewe, shida ni vita ya uzao wa kifedha kwenye familia. Baada ile familia inakula hela za kipepepo, mapepo yanawarudisha nyuma, msifanikiwe. Lazima ipite damu ya Yesu Kristo, lazima lipite wingu la Roho Mtakatifu, lazima ipite nguvu ya Yesu Kristo ikafanya jambo jipya kwenye maisha yako, ili uweze kuvuka kiuchumi, kiroho na kiafya. Wapendwa, tuna ulimwengu wa roho wa giza ambao upo, na ulimwengu wa roho wa giza kazi yake ni kutesa watu. Kuna mapepo yapo huwezi kuiona katika ulimwengu wa damu na nyama, yanafanya kazi usiku na mchana. Wakati wao wamelala, wanakufanyia vikao wa kuagiza, wanasema kwa habari ya familia yako, wanakuloga, wanakaa vikao, wanakusagia meno, wanasema atakufa lini huyu? Tunaona kama anafanikiwa, hatukubali afanikiwe. Wanakaa vikao vyao usiku na mchana. Yesu amekuja kutangaza habari njema ya habari ya kufunguliwa kwao kwa hao waliofungwa, ili watu wawekwe huru na kutolewa kwenye madhabahu za mateso na kutolewa kwenye vifungo vya adui. Yesu amekuja kutangaza habari njema kwenye familia. Yesu amekuja kutukomboa. Yesu ameleta habari njema. Nataka nikwambie kwamba aliyemkubali Yesu lazima afanikiwe. Hata wakisema hapana, lazima mambo yawe supa kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama wakigoma, yuko Yesu Kristo hagomi. Akisema ndio, lazima mambo yawe supa. Wakiloga wanakutana na damu ya Yesu. Inafika wakati uchawi unadunda, ardhi yako inakuwa fire, eneo lako linakuwa ni moto lao, nguvu ya Mungu inatembea. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vita ya uzao wa kifamilia kwenye ardhi. Ardhi kibibilia, ardhi inaitwa nchi. Familia kibibilia inaitwa jamaa. Kwa sababu sema ardhi imekamatwa. Sikia, wakuu wa giza hawahangaiki na wewe. Wakitaka kutafuta wanaenda kwenye ardhi. Wanaanza na ardhi kwanza, iliyobeba msingi wa nyumba yako, iliyobeba mashamba yako, iliyobeba biashara yako. Nchi ambayo ni ardhi, ambayo ni msingi. Wakishasemesha ardhi, ardhi iwe inarekodi taarifa, ardhi inasema, ardhi ina mazungumzo, ardhi inasikia.
Nikwambie, ndio maana migogoro mingi sana iko kwenye nini? Ardhi. Kampaka tu cha mita moja, yani kuachiana tu miguu miwili, watu wanapelekana mpaka polisi, wanapelekana mahakamani. Hakimu akiuliza anaambiwa miguu mingapi? Hatua mbili tu. Kwa nini msingekaa mkamaliza? Sikia nikwambie, shida ni nini? Ardhi. Maana imenenewa, maana imesemeshwa. Ardhi imemeza watu wengi sana. Watu wengi sana wamefungwa kwenye ardhi. Kama kuna matambiko yalifanyika kwenye ardhi ya kwenu, hiyo ni vita ya uzao wa kifamilia. Kuna makafara ya uganga na ushirikina, kuna vitu vilichimbiwa kwenye ardhi. Hiyo ni roho, hiyo ni madhabahu. Ardhi. Kuna familia nyingine zinachukia, zitembeleani, hawapendani, wanasengenyana, hawana upendo. Mtoto wa baba mkubwa na mama mkubwa hawaelewani. Maana umebeba roho za nini? Chuki. Familia, anazungumza kwa habari ya familia, yaani kila mmoja ana maisha yake. Labda kwenye shughuli zikitokea kama sherehe, tena wanakaa meza mbalimbali. Mwingine anakaa kwenye kona, anasema na mwana ni fulani yule hapo na mke wake, ona yalivyovaa. Alafu wote ni watoto wa baba mmoja. Wana chuki ya kifamilia, hawaelewani watu hao. Yuko Yesu wa Nazareti amesema, kwa maana jinsi hii Mungu alipenda ulimwengu hata akamtoa mwana wa pekee, ili kila mwamini asipotee, bali awe na uzima wa milele. Ili kila mwamini asifanye nini? Iko jehanamu ya moto. Mahubiri yetu hayapendi kabisa. Watu wanapenda pokea baraka, pokea si kitu fulani, pokea chupa ya upako wa maji, pokea upako wa mafuta, pokea ni hizo ndo wanazipenda. Lakini ukisema kwamba so okoka, mpe Yesu maisha, unajua kuna maisha baada ya maisha haya, acha dhambi, ishi maisha matakatifu, anakuambia umepitwa na wakati. Yesu ni mponyaji mkuu, anaweza katika kila jambo. Juzi hapa tulikuwa na maombi, dada mmoja aliteseka na shida ya ziwa lake pale Kawe. Ziwa lake lilikuwa linatoa usaha. Ameambiwa kwamba ana shida kwenye ziwa la kwake. Tukaendelea kufanya maombi, kwa tuna maombi ya ukombozi, kuna maombi ya nini? Ya ukombozi wa viungo vya mwili. Wakati tunaendelea na yale maombi, akisikia kuna kitu kimekita kwenye ziwa lake, akaona kama kinachomoza namna hii, mara akauvuta mwiba mkubwa mrefu namna hii kwenye ziwa lake. Wale walioangalia kwenye YouTube mmeona, akauonyesha ule mwiba, akaniambia, mtumishi, wakati ulivyokuwa ukinimwagia maji ya upako wa maombi kwenye ile eneo lako, ulivyomwaga na yale mafuta, nikaona kuna vichomi vinapita, mwiba ukaanza kutoka. Mwiba ulikuwa kwenye sindilo ukatoka pale, unatoka unatoka. Ulikuwa ziwa lake linapata maumivu makali, vichomi mpaka ubavu wote. Mara ghafla vichomi vimekwisha, akapona mpaka leo. Ninakuona Yesu umemkamata kwa mikono miwili. Yesu, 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 Rabo saka Yesu. Power of God, power of God. Nguvu ya Yesu, pita ndani yako sasa hivi. Pokea ukombozi, jiachie. Out, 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 out.
Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kila madhabahu iachie kwa damu ya Yesu, kila madhabahu ya kifamilia ikuachie kwa damu ya Yesu, kila madhabahu ya kifamilia ikuachie kila madhabahu ya kifamilia, kila za giza, kila ushirikina zikuachie kwa damu ya Yesu.
Shikia mtoto wako, shika na mtoto wako. Toka chini. Nguvu za Mungu zimeanza piga, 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 endelea kuomba. Haya, mshirikini huyo mapepo. Mapepo ya kifamilia yatoke. Toka, achia. Toka, achia, endelea kuomba. Endelea kuomba. Baba mtoto, endelea kuomba.
Hizo nguvu za giza zikuachie.
Naomba. Haya, God. Out. Kwa demo sala hai. Yera bosala demo sala. Nachira ponyaji kwa demo sala. Kamata tumbo lake kwa jina la Yesu hai. Sasa na hata milele. Amen. Nitangaze habari za Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.